Habarini wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Karibu Haswa TV. Na leo nakuletea historia fupi ya zikri ya Mlola, zikri ambayo imeanzishwa na almarhum Sheikh Abdallah bin Khilali ambaye amefariki mwaka 1972 mwezi 11 Ramadhani. Zikri hii ilianzishwa sehemu nyingi kisiwani Mafia na nje ya kisiwa cha Mafia. Sehemu kubwa ambayo ilikuwa inafanyika zikri hii ni Mlola na hufanyika kila siku ya mwezi 7 Shawwal, yaani siku ya mwisho ya funga ya 6 Shawwal. Katika zikri hii hufanyika mambo mengi mbalimbali ikiwemo kufuturu kwa pamoja na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia na waalikwa wote ambao wanatoka ndani na nje ya kisiwa cha Mafia. Baada ya iftari kunakuwa na dua maalum ya kuombea ndugu jamaa na marafiki, wazee na wale wote ambao wametangulia. Haswa TV tumefika Mlola na tumezungumza na baadhi ya wazee ambao kwa sasa ndio wanaendeleza zikri hiyo. Wamezungumza mambo mengi juu ya uhai wa Sheikh Abdallah bin Khilali ambaye ndiye mwanzilishi wa zikri hiyo, lakini pia wamezungumza mengi kuhusiana na zikri hiyo na kutueleza kuwa mbali na yote, mwaka 1972 alivyofariki Sheikh Abdallah bin Khilali iliwalazimu kumzika, na baada ya kumzika hapo hapo ndipo walipojenga jengo ambalo wanafanyia zikri kwa sasa. Angalia Haswa TV utajionea mengi ambayo tumeyaona katika zikri ya Mlola. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuangalia YouTube channel yetu ya Haswa TV, gusa neno subscribe ili kila tunapoweka taarifa zetu uwe wa kwanza kupata notification.
Mimi naitwa Waziri Mzee.
Naam.
Namfahamu bwana mwanzilishi Sheikh Abdallah bin Khilali ambaye kwenye kiwanja hiki cha Mlola, huyo ndio ni shekhe wa tarika hii ya Mlola.
Naam.
Mimi huyo kwangu mimi namuita babu, cheo chake. Yeye ndio aliomzaa mama yangu. Alifariki 72.
72.
Mwezi nadhani sikufahamu, lakini kuna sehemu iliandika, lakini kwa miezi ya Kiarabu alifariki kwenye mwezi 11 mwezi wa Ramadhani. Yeye mwenyewe huyu mwanzilishi kulianzisha hili, maana yake ilibidi ya kuchukua hatua. Kuna kila baada mfungo wa mwezi wa Ramadhani inafikia, baada tukishamaliza kufunga mwezi wa Ramadhani, kuna funga nyingine ambayo inaungana na mwezi wa Ramadhani, mwezi wa 6. Sasa yeye mwenyewe aliasisi kwamba ile siku ya kufungua 6, basi anawaita ndugu zake, anawaita wale ambao kuja kufanya nao futuru pamoja kama shekhe wao, ambazo ana vituo vingine kama hivi, lakini kituo hiki ndio kikifanya kikuu kukitumia kwa siku hiyo. Kwa hiyo huwa anawaita hapa kuja kufanya kufuturu pamoja. Baada ya kushamaliza kufuturu, kuna wengine kwamba kufuturu tabia yake mara ya jioni inakuwa wale watu waondoke. Kwa hiyo wamepanga kufanya jambo, ndio anafanya dhikri mpaka asubuhi, anafanya sadaka ambayo ameiandaa yeye pamoja na taratibu wake. Wanatawanyika watu kurudi majumbani kwa kungojea mwaka mwingine.
Mimi jina langu Mchui Silima Mchui, niko hapa ni kama ndio khalifa wa tarika hii naongozwa hapa.
Naam.
Halafu bado isitoshe hii shughuli imeasisiwa na Sheikh Abdallah bin Hilali siku ya mwezi wa Ramadhani 6 ndio inamalizika, siku ya 6 ile wanakusanyika muridi wote wanakuwepo hapa, wanakuja kufuturu naye huyu shekhe toka enzi ya uhai wake.
Naam.
Alafu baada ya kushakufa huyu mzee, basi wale waasisi wake, yani ni wanafunzi, muridi, familia zake ndo akina sisi tunaiendeleza hii shughuli.
Naam.
Na hapo hapo baada ya kwamba tunapoiendeleza shughuli kila mwaka tunaweka kikao ya kuiandaa hii shughuli pamoja na muridi waliokuwa nje ya hapa kitongoji cha Mlola. Kwa hiyo wanakuja hapa watu wanaleta futari, na sisi tunapokea, na sisi tunachangia, kama ni mahudumu zinapikwa, Alafu zinakuliwa pale. Baada ya jioni saa 12, baada ya salati magharibi ndio tunaanza kuweka kibaraza, na wale wageni wote wanakuja pale, tunawaandika pamoja kina mama na kina baba, tunakula nao pamoja. Baada ya hapo tukisha kumaliza kufuturu, alafu inaendelea baada ya salatu al-ishai tunakuwa na muhadhara kwamba ni dhikiri. Dhikiri hii huwa inadhikiriwa na muridi wale walio wa Sheikh Abdallah bin Hilali. Wani wanakuwepo kina mama nao pia vile wanadhikiri, na barazani pia vile vile watoto na wakubwa tunashiriki, tunadhikiri mpaka kufikia hatua ya saa 9 za usiku inavunjwa ile hadhara, tunasoma tarasuli. Tukishakumaliza tarasuli tunakwenda kusoma mauridi. Tukishakumaliza mauridi basi tumeandaa tena dhifa ya pili kwamba sio futari, hiyo inakuwa ni sadaka kama ni ubwabwa. Pia vile vile huo ubwabwa wanachangia muridi kama kawaida, sisi ndio tunaoandaa, alafu tunarisha. Tukisha tukiwaalisha ile tabaruku ya asubuhi, tunatoa ruhusa kila mmoja muridi anarudi nyumbani kwake baada ya kuhitimisha shughuli. Tunafikia mwakani ndio tunaandaa tena mwakani siku kama ya leo.
Na Hilali.
Huyu Sheikh Abdallah bin Hilali alikuwa ni shekhe, alikuwa chole kihistoria, akaja Mchangani, kufika hapa Zawiani hapa, yeye huyu shekhe akafika hapa akaweka madarasa. Kwa bahati nzuri ndio akaja akaoa hapa hapa, akapata familia zikawepo, ana familia nyingi tu nao tunashirikiana naye aliozaa hapa. Hapo hapo baada ya kuendelea, Mwenyezi Mungu alimtarajia akaja akafariki, ndio tumemzika kwenye hilo jengo hapo hilo. Tumemzika hapo na mpaka sasa hivi mimi na yeye namfahamu kama ni mjomba wangu. Mjomba wangu yani baba yangu mimi na mkewe huyu Sheikh Abdallah bin Hilali, yani baba mmoja mama mmoja. Hii hapo ndo tumemzika ndani na kumuhifadhi hilo jengo tumemjengea kama ni kumuhifadhi. Baada ya kufa ndo tukalijenga hilo kwa kumuhifadhi kwemo ndani humo, ili amradi asisumbuliwe na vitu vyovyote kama mvua kuloa. Wanapokuja muridi kwenda kuzuru mule wanaingia, hata kama wakati wa mvua kama hii ya leo wanaingia mule, hakuna shida.
Huyu mzee kwamba yeye ni babu yangu mzaa baba. Huyu anaitwa Sheikh Abdalla bin Hilali, kwamba huyu ni babu mzaa baba. Jengo letu ndo hili hapa.
Naam.
Tumemzika Sheikh Abdalla bin Hilali.
Naam. Toa mwavuli. Naam.
Hili ndio kaburi lake.
Hilo ndio kaburi lake.
Baada ya kufariki,
Hili ndio kaburi alilozikwa.
ndio tukamzika hapa. Baada ya kumzika hapa tukaamua tujenge nyumba hii.
Naam. Yeye ndio alisema au?
Tuliamua sisi wajukuu zake na waridi.
Aha. Ina maana hili ndio kaburi lake likiwa ndani na hapa ndio sehemu alipolala.
Na hii ndio sehemu aliyolala.
Naam. Aha, tulikuwa tunataka tuone, tuangalie basi. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atupe heri na afya njema wakati mwingine ili tuje tutembeleane.
Na amin.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Tunawapenda wote, karibuni.